Makala fupi kuhusu series ya Squid Game. Squid Game ni series ya Korea Kusini iliyojipatia umaarufu mkubwa mwaka 2021. Ndani ya series hii ambayo ni dramatic survival, kuna mengi ambayo labda ulitamani kuyajua kuhusu series hii ya Squid Game ambayo imeandikwa na Hwang Dong-hyuk. Ngoja nikujulishe. Series hii ni mashindano ya washiriki ama players 456 ambao wako vibaya sana kiuchumi, yani maskini ama financially broke, wakichuana kupambania kiasi kikubwa cha pesa ambacho kila baada ya kifo cha mshiriki basi kiasi hicho kinaongezeka. Hwang Dong-hyuk ambaye ndo mwandishi wa movie hii anasema wakati akitunga movie hii alikuwa anafikiria uhalisia wa maisha yake ya nyuma na kuwaza atajikwamua vipi kutoka kwenye umaskini huo. Aliandika series hii mwaka 2009 na kupitia changamoto za kukosa kampuni ya kumsaidia kifedha mpaka mwaka 2019 ambapo Netflix walivutiwa nayo na kuamua kuwa sehemu ya series hiyo. Hii inafundisha kuwa never lose hope, sababu since 2009 mpaka 2019 ni miaka 10 imepita na sasa ni series inayoangaliwa zaidi duniani.
무궁화 꽃이 피었습니다.
야, 너 탈락이야, 병신아. 개쇼하지 말고 일어나.
Series hii ilitolewa rasmi Septemba 17, 2021 na imekuwa ndo series ya kwanza iliyofika kwenye nchi 94 kwa muda mfupi na kuangaliwa na watu bilioni 1.65 masaa machache tangu ilipotoka. Washiriki wa series hiyo wakiwa Lee Jung-jae maarufu kama Seong Gi-hun ambaye ndo amecheza kama main character mwenye namba 456, Park Hae-soo ambaye amecheza kama Yuda ama msaliti. Jung Ho-yeon ni mwanamke pekee aliyecheza husika kama mshiriki na baadaye kubaki peke yake mwenye jinsia ya kike. Wi Ha-jun ambaye amecheza kama detective aliye na kiu ya kumtafuta kaka yake aliyopotea muda mrefu na wengine wengi. Vitu usivyovijua kuhusiana na series ya Squid Game. Mdoli aliyetumika kwenye episode ya kwanza wakati wa mashindano ni kweli yupo in real life na anapatikana nchini Jichon, na walimuazima tu mdoli huyo na baadaye kumrudisha. Series ya Squid Game ilitakiwa iitwe something else na baadaye wakaona waite Round 6 then mpaka kwenye Squid Game. Squid Game ilitakiwa iwe movie ama filamu na sio tamthilia ama series. Hwang ambaye ndo mmiliki wa series hiyo amesema aliandika series hiyo kama movie tu isiyo na mwendelezo na baadaye akaona visa ni vingi na kuibadilisha kuwa series ama tamthilia. Namba za simu zilizokuwa zikitumika kwenye series hii ni za kweli na wengi wanalalamika kupigiwa simu zaidi ya namba 400 kwa siku. Kwa wewe, ni game gani unahisi ungeipiga bila tatizo? Zijua challenge ama game ambazo zilikuwa ni ngumu kupita kwenye series ya Squid Game. Red Light, Green Light ni moja ya game ngumu iliyochukua maisha ya washiriki wengi kwenye hii series. Ni game ya kwanza katika series hii almaarufu kama The Killer Game. Director wa series hii anasema ilikuwa shida sana kwenye hii game ya kwanza kuwapanga washiriki mpaka kufa kwao. Game ya pili ni Marbles. Ni game ambayo huchezwa sana na watoto, lakini kwenye upande wa The Squid Game imekuwa tofauti cause ni game ambayo huchezwa na watu wawili na mmoja ndo anahitajika kuwa mshindi. So hii ilikuwa game gumu sababu aliyeshindwa anahitajika kuuawa. Glass Stepping Stones. Hii ilikuwa game gumu sana kwa washiriki, yani washiriki walitakiwa wakanyage glasi mpaka kufika mwisho. Impact ya series ya Squid Game. Series ya Squid Game imeleta impact kubwa na kubadilisha mitazamo mingi ya watu. Umaskini unaweza kuwa source kubwa inaweza kumshawishi mtu kuingia kwenye situation ambazo mwishoni inaweza kuwa ngumu kutoka, kama Bwana Seong Gi-hun, na baadaye kubadilisha dhana ya maisha yake kabisa. Series ya Squid Game imeleta outcome kubwa kwenye maisha hata ya mastaa na wengine mpaka kukasirika ilivyoishia kwenye episode ya 9, kama mchezaji kikapu LeBron James. LeBron James akuvutiwa na mwisho wa series hiyo na kusema angetamani sana kuwa director ili airudie episode ya mwisho. Mauzo ya series ya The Squid Game yanazidi kuongezeka na hii ni baada ya nchi nyingi duniani kuvutiwa na series hiyo. Makala hii imeandaliwa na kusoma na Connie.